Kichwa.
Completely illegitimate and unacceptable in a democratic state is to be forced to hand over to a group of puppeteers. No. Right? And I stood up and I said, let the members of Jubilee choose who they want to lead them. And that is the person I shall hand over to.
And the politicians you're referring to, these were actually your allies formerly. Do you feel betrayed in any form of way?
I have no issue. They are free to do whatever they want. I can't comment about whatever they want to do. That's their business. Right? My issue is the membership. It is the people. It is the agenda that Jubilee went to the election with. That is what needs to be defended. What individuals do, you go ask them themselves. Me, I carry no grudges against anybody.
And with the latest development in the party, what
I don't, please, why are you diverting to other things? Me, I'm telling you what I am here, what I'm talking to you about is the fact that when I was president, I defended my country. As a retired man, I am protecting my family. And I will. All right? And I will not be intimidated.
Lastly, there has been a call for truce by members.
All of them can hear that. That's got nothing to do with me. Yeah, so truce this, truce that, that is not my business. Yeah, but leave my family out of it. And like I say, and I say once again, to you who think you can intimidate an old woman so that you intimidate me, children and grandchildren, so you can intimidate. If you want me, come, here I am. Sijaenda pahali. Msiende kusema huyu ametoroka, ameenda, ameenda, ameenda. Niko na watu yenu, wanajua every second wanajua niko wapi. Yeah. Wachana na watoto, wachana na wazee. Mimi niko hapa kama mko na swali na mimi. Sawa? Yeah? Sasa hiyo watu sijui wameenda wapi, waende, wakirudi watarudi, kama hawatarudi wakae, lakini kwangu hii ni nyumba yangu. Yeah? Sio yangu, ni ya watoto yangu. Yeah? Na mimi nitalinda kama kila mwananchi mwingine atalinda mali yake. Yeah? Sio ndio haki ya kila Mkenya. Yeah? Na mimi siwaulizi wanipatie walinzi, wakitaka kuwachukua wachukue wote, lakini wanipatie heshima yangu ya kulinda pia mimi mali yangu kama Mkenya mwingine.
Lastly, before you actually exited office, you had a meeting in Sagana and you said to the people that they will suffer after you exit. Do you think they make
You know what I said. So if you want to know about what I said, yeah? Me, I don't try and hide from what I said. Kwenda kufanya search button kwa Google ama whatever, utajua nilisemaje. Na hiyo ni public knowledge. Si ni namna hiyo? Eh? Kuna haja ya kurudia, kwenda Google tu ufinye button utajua. Eh? Ama namna gani? Na nawashukuru. Na ombi langu kwenu nyinyi kama Fourth Estate, lindeni uhuru wa Wakenya, ya? Lindeni demokrasia ya taifa letu. Sina ingine, hiyo ni haki yenu, si ndio? Ya? Na Wakenya wanawatarajia mfanye hivi. Sawa? God bless you. Thank you for coming and I appreciate it. Asante.
Imagine, sasa ukiwa na as low as 200 shillings, yes, so mbili unaweza futa landlord kazi. Kila mtu sasa anaweza kuwa home owner na Boma Yangu. Jishikie keja yako leo. Start saving any amount towards the 10% deposit required for unit allocation. Jisajili kupitia *832# ama uingie www.bomayangu.go.ke, kisha weka shilingi 200 kama registration na deposit yako ya kwanza. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program.
Property buying tips brought to you by Safaricom Investment Cooperative. 1. Understand what you can afford. 2. Find an agent that fits your person.